Sasa huyu mwanamke akaanza kutoa kapu lake la maziwa aka sindiria, anataka kumwekea sasa shemeji mtu ili amgombanishe na kaka yake. Unaona, anaanza kumvalisha taratibu kapu lake la maziwa, unaona, aka sindiria, afu akajidondosha, jamani, kanibaka, kanibaka mimi jamani, mimi nimebakwa mimi. Mara ghafla huyu jamaa akaamka sasa, ambaye ni shemeji mtu, akaanza kushangaa, akasema, mke wangu umefanyaje? Umefanyaje mke wangu? Akasema nimebakwa, nimebakwa na shemeji yako, nimebakwa na huyo mdogo wako, kanibaka mimi, kanivulisha hadi sindiria. Unaona, jamaa aliponyanyuka juu akasema, kijana una akili, mdogo wangu una akili, nilikuheshimu, unaanza kutembea na shemeji yako unamtamani tamani, umemvulisha hadi sindiria, unataka kumfanyaje? Jamaa akasema, blaza, mimi nilikuwa nimelala, sijui kinachoendelea, hujui kinachoendelea kati na kuona una kapu la maziwa hapo. Akasema, maskini ya Mungu, ili kapu limekujaje hapa? Au kuna miujiza? Kuna miujiza ya Mwamposa hapa, kuna miujiza eh? Akasema, yani mdogo wangu nilikuwa nakuamini sana, nimekutoa gereji kukuleta hapa nyumbani uje upumzike siku mbili tatu, umeshaanza kufanya mambo ya kijinga, umeshaanza kufanya mambo ya kijinga wewe. Nakuuliza, umeanza kufanya mambo ya kijinga? Akasema, kaka, siwezi mimi kufanya hivyo. Mimi nashangaa ili sindiria limetoka wapi hapa? Sijui, sijui. Akasema, hujui kitu gani? Nimeshakufuma na ngozi, nimekufuma na ngozi, wewe ndo mwizi wa mbuzi, utaniambia nini? Sasa leo nataka nikunyooshe, nataka nikunyooshe wewe, unijui, nataka nikunyooshe kama kaka yako, kwa sababu umekuwa na tabia mbaya. Akasema, kaka, unanihukumu bure, mimi sijui. Ngoja tuone episode ya pili itakuwaje hapa.